Oh. Yes.
Yaani magari sasa hivi yanaharibika, Watanzania wanapiga makelele, wanatukana serikali, na ninyi mpo mlioshinda hiyo tenda, mnasubiri mpaka gari linyeshewe ndani livunje mavioo kila kitu, afu nyinyi ndio mwagize mabasi. Hiyo si dharau kwa Watanzania?
Hapana mheshimiwa.
Hivi tukisema kwamba mnafaa kuendesha tena hiyo huduma, mnafaa nyinyi nani? Muda.
Isiwe kwa sababu
Kwa sababu sasa hivi hii mwendo kasi imepoteza hata ladha. Mtu mwenye tai yake na kila kitu hawezi kupanda tena hii mwendo kasi. Watu wanaingilia madirishani kwa sababu huduma zenu zimekuwa mbovu na kila kitu. Na Watanzania hao wanalia kila siku. Watu wanatakiwa kuwahi makazini. Na haya mkuu wa wilaya amekuwa akilalamika kila mara, anahangaika na mpaka kuna wakati alipropose labda tuingize hata mabasi mengine, lakini tukaogopa tena kwamba tunaweza tukaua watu kwa sababu ya direction ya hii milango ya mabasi. Kwenye video clips nyingi zinazotembea watu wanaingilia madirishani, video clips nyingi zinazotembea magari yameharibika barabarani, video nyingi zinazotembea watu wana kadi wamesimama kwenye vituo vya mabasi na mabasi yanafika yamejaa na kadi zao zina pesa. Lakini pia video clips nyingi zinatembea magari yanavuja, watu wananyeshewa mvua ndani, wameshika miavuli ndani. Hiyo ndio adhima Mheshimiwa Rais tunakoelekea.
Hapana mheshimiwa, ndio maana maandalizi yanafanyika, ndio maana maandalizi yanafanyika makubwa kwa ajili ya kuongeza madereva.
Sikufuja mali za Watanzania hapo, yanafanyika makubwa kwa sababu ya failure. Maanake ni kwamba tunabuni how kwenda mbele kwa sababu mmefeli.